Kuna kubanwa, umebanwa, unauguliwa, una kesi, vyovyote vile. Na unajua maskini huwa mara nyingi hana rafiki. Utakayemkimbilia rafiki yako anakaa mbali na wewe. Matajiri wa Kiislamu hawana marafiki na Waislamu wasio na pesa. Hapa umebanwa tayari, kuna bwana mkubwa hapa kwamba bwana, shida yako nani? Na shida ya 300,000. Bwana, chukua 300,000 na 40,000. 40,000 utanipa sababu hela yangu inazunguka kwako. Unapata, utaondoa nini shida zako. Na wewe umebanwa, huwezi kumkimbia yeyote zaidi ya huyo. Nifanye nini?
Inapotokea dharura kiasi hicho kwamba hakuna Muislamu anaweza kukukopesha bila riba, hata hapa msikitini pia hakuna Waislamu ambao wataweza kukuchangia kutokana na hali yako, basi dharura yako itakuwa ni kwa kadiri ya haja yako. Fahamu eh? Unaruhusiwa, utaruhusika kukopa kwa sababu ya dharura. Umetafuta minzi zote, tafuta ndugu zako Waislamu kukopesha, hawajakukopesha. Umekwenda msaada, utafute msaada wa kusaidiwa, watu hawajakusaidia. Na una mtu mgonjwa, una dharura kama hii baina ya uhai na kifo. Okay, basi kwa dharura hiyo inakadiriwa kulingana na uzito huu, utaruhusika kukopa katika njia hizo, kwa sababu milango yote mingine kwako imefungika, milango yote imefungika. Sasa wewe sio tu umetafuta tu kuokoa sura yako mbele ya watu, lakini hutaki kuokoa sura yako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo umekopa, umemtafuta wajirani wawili watatu, hutaki kwenda kumkopa mtu fulani kwa sababu unaona aibu. Matokeo yake unaenda kukopa kwa riba, alafu ukasema hii ilikuwa dharura. Hapana, sio dharura kwa namna hiyo. Utakiwa umalize njia zote za halali, hata ikiwemo kuomba msaada. Kuomba katika Uislamu hakuruhusi kama hivyo. Umeuguliwa na ni mfukara maskini, una uwezo na wako mashahidi ambao wanaweza kushuhudilia kwamba huyu ndugu yetu kweli hali yake mbaya, unaruhusiwa kuomba Waislamu wakusaidie. Sasa umekwenda msikitini pia umeomba msaada huo, haujaja, unaweza kuvumilia utapata ujira wako, na ukishindwa kuvumilia ukaona hapa tena sina budi kukopa, Mungu akusamehe, unaweza kukopa kwa dharura tu, kwa dharura ya kunusuru maisha.